Kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tunachozungumza hapa ndugu yangu ni kumwamsha mtu asubuhi aje hapa makao makuu ya club kuchangia damu kwa hiari yake. Unajua hili sio jambo la lazima. Sio jambo la kushikiana bakora ili kwamba twende tukachangie damu. Ni jambo la kuzungumza na watu, kuhamasisha watu kuja kwa hiari yao kuchangia. Kwa hiyo ukiona idadi hii ambayo imekuja, maana yake kazi tuliyoifanya kuzungumza na wanachama wetu, kuzungumza na Watanzania, kuwahamasisha umuhimu wa hili jambo na kuwaambia damu si lazima umchangie ndugu yao, kwa sababu na mimi ndugu yangu hamna anayeumwa, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuchangia. Huenda wewe mwenyewe hapo unapotembea, hatujui kesho yetu ipoje, hatujui dakika inayofuata nini kinakwenda kutokea. Huenda umechangia damu hapa leo, mchana wa leo ikawa zamu yako wewe kupata damu. Kwa hiyo ni jambo ulifanya, umesaidia wengine, lakini pia umejisaidia na wewe kwa kuonyesha moyo wako safi. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wote ambao wamekuja na wale ambao bado wako majumbani mpaka wakati huu tukifanya haya mahojiano hawajachelewa. Nao waje kwa wingi. Nyie ni sehemu ya mashujaa wetu ambao tutawakumbuka, mmefanya kitu kikubwa sana. Sisi Young Africans leo pale tunatoa tiketi ya kwenda uwanjani, lakini pia tunakupa na jezi ya Young Africans. Hivi tunavyotoa sisi ni zawadi ndogo kulinganisha na kile ambacho hawa mashujaa wetu wamekifanya leo hii. Hakina hata uhusiano kidogo kama kinakaribiana kwa value yake. Lakini tumetoa zawadi kidogo kubwa ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atawalipa watu wote ambao wamekuja kwa hiari yao kuja kusaidia maisha ya watu wengine, kuwaokoa ambao wana uhitaji wa damu.